Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mtazamaji wa Baraka TV, tunakusalimia katika jina la Yesu.
We greet you in the name of Jesus Christ.
Tunapenda kabla tuanze kusikiza message ya Mungu,
Before we start listening to the message of God,
tuanze tuombe hiyo message.
let us pray.
Pray.
Let's pray. Dear Lord, we thank you this wonderful day. Thank you for the gift of life. Thank you for taking care of us. We pray that the message you have for us open our minds and our hearts to receive what you have for us. And you may bless the vessel that you're using right now. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen. Asante sana. Tunashukuru katika jina la Yesu kwa siku ya leo.
We thank the Lord this day.
Napenda translator tusomee Bible kitabu ya Malachi chapter 3 verse 10.
Malachi chapter 3 verse 10. Bring the whole tithe into the storehouse, that there may be food in my house. Test me in this, says the Lord Almighty, and see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessing that there will not be room enough to store it. Amen.
Asante sana. Unaweza kuuliza ujumbe wa Mungu leo amekuletea ni gani?
You might be asking yourself, what's the message today from God?
Tunaupata kwa hii message.
We're getting it from this word.
Mungu amekuwa amenituma
God has sent me
niweze kueleza watu wake,
that I'm able to explain to you.
kwa sababu wakati nilikuwa kwa maombi,
When I was in prayer,
Mungu aliweza kunionyesha watu kadhaa
God was able to show me a few people
walikuwa na confusion.
who were experiencing a bit of confusion.
Hiyo confusion
That confusion
inakuja kwa upande wa watu wanalipa tithe.
is coming from people who are paying tithe.
So, Mungu alinituma hivi
God sent me
nije kuambia kuhusu tithe.
to teach you about tithe.
Bwana Yesu asifiwe.
When I praise the Lord.
Mungu wakati alikuwa ananiongelesha
When God was talking to me,
alinionyesha vitu tatu,
He showed me three things.
ya kwamba ni watu wanalipa tithe
One, people who are paying tithe,
wakiwa na roho ya kulipa tithe.
who are giving tithe wholeheartedly.
Wakati wanalipa tithe
When they're paying tithe,
wakaona mambo inabadilika tofauti na venye neno ya Mungu inasema.
their life starts changing and they experience God's word in a new way.
Kuko na wengine
There are other people
wanalipa tithe
who are paying tithe
wakailipa vibaya
and they're paying it in the wrong way
sababu ya kutajua vizuri
because they lack the knowledge on tithe,
ama sababu ya issues wako nazo maishani.
or maybe the issues and situations they are going through.
Mungu akawa amenionyesha mara tatu
God showed me the third time,
watu wako na wanafika siku za kulipa tithe,
when it's time to pay tithe,
issues zinawagujia zikiwa mingi,
many situations come flooding their lives.
wakaamua kutumia hiyo pesa ya tithe kwa mambo zao,
They spend that money meant for tithe on something else.
alafu wakisema Mungu akiwabariki zaidi watalipa tithe na walipe hiyo tithe wametumia kwa mambo zao.
And they start making promises whenever they're blessed even more, they'll be able to pay tithe.
Hapa kwa Bible tumeambiwa tithe, ukilipa tithe ama ukitoa tithe, ukipeana kwa Mungu tithe inamaanisha nini? Ama tithe itakusaidia nini maishani mwako?
The Bible is explaining to us how to pay tithe and what it means for us when we give tithe to the Lord.
Message kwa hii tithe Mungu amenipatia,
The message today about tithe
amenituma nikuje kuwatoa kwa confusion.
is God has sent me to get you out of the confusion based on.
Na wewe unaweza kuwa umekuwa kwa wakati wa kutoa tithe,
You might get to that place of giving tithe.
wakati unagoja jibu ama wakati unagoja baraka, unaona tofauti na kenye umegoja.
As you're waiting for God's promises, you get to experience something different.
Kwa sababu hapa Bible imetuambia
Because the Bible has said, when you pay tithe from God to God,
ukilipa tithe kwa mikono ya Mungu, kuko na baraka zita open maishani mwako.
there are blessings which come upon your life.
Kuko na baraka kuko na protection kubwa itakuwa kwa maisha yako.
God is able to protect you and provide for you.
Kwa chochote utajaribu kufanya utabarikiwa.
In everything that you do, God blesses the work of your hands.
Ni kweli.
Bible inasema ukweli.
The Bible says the truth.
Na Mungu alipeana hiyo ahadi akiwa anapenda watu wake wabarikiwe.
God gave that promise out of love.
Saa hizi kuko na watu wanapeana tithe wanabarikiwa.
The people who are giving tithe right now and are being blessed abundantly.
Saa hizi kuko na watu wengine wanapeana tithe kabla ya kubarikiwa wanapata issue kwa maisha yao.
The people who are giving tithe before they are blessed, they experience issues.
Na wewe unaweza kuwa mmoja wa wao wanapeana tithe ukawa haupati baraka.
You might be one of those people.
Unaweza kuwa na wewe uko na umeanza ku give up, umeanza kuacha kulipa tithe kwa sababu hauoni mazuri kiopen kwa maisha yako.
Sometimes you might stop paying tithe because you're not experiencing God's blessings in your life.
Mungu amenituma sasa nije kukuambia haya.
God has sent me to teach you this.
Kuko na watu wanapeana tithe
The people who pay tithe,
ya baraka si zao.
the blessings are not meant for them.
Unaweza kuuliza hizo baraka si zao ni baraka gani?
You might be asking yourself, how is this?
Mungu aliniongelesha niweze kusaidia watu.
God talked to me to speak to you about this.
Watu wanaenda kwa bank wanachukua loan.
People go to the bank, take a loan.
Alafu kuchukua loan wanakuja kanisani wanapeana tithe.
They take that loan and bring it to church as tithe.
Mungu aliniambia hakuna mtoto wa mfalme anaenda kuomba loan.
God told me, there is no child of the king who goes to take a loan from the bank.
Hao watu wanaenda kuchukua loan ni watu wamekosa imani ya kuamini mfalme wao.
Those who are taking loans are people who lack faith in their God.
So ukiwa umekosa imani ukaenda ukachukua loan,
If you lack faith and take a loan,
kumaanisha hiyo pesa unapeania tithe si pesa yako.
that money that you have taken from the bank is not yours.
Na Mungu anasema
God says
mulete tithe kwa ile baraka nimewabariki.
that you bring tithe from the fruits of your labor.
Kitu haujaijua na Mungu anataka ujue.
What you have not discovered, and God wants you to know this, the money that you have,
Hiyo pesa uko nayo si baraka Mungu amekubariki.
it's not the blessing that God has given to you.
Ndio sababu kipeana hiyo tithe
When you give that tithe,
hautagoja baraka ya Mungu.
you'll not be waiting for God's blessing.
Kwa sababu Mungu ako na uwezo wa kukusupport,
God already has the ability to protect you and support you.
ako na baraka nyingi.
He has blessings abundantly.
Mungu hahitaji support ya bank.
He does not need support from the bank.
Ndio sababu hata simama na wewe wakati umeenda bank kuchukua pesa za bank.
That's why he will not acknowledge loan that you take to give us tithe.
Hiyo ni ya kwanza.
That's one.
Watu wanapeana tithe kwa pesa za bank wajue wamejikosea na wamekosea Mungu, kwa sababu Mungu hataki support za baraka hazijatoka kwa mikono yake.
People who are taking loans from the bank know that this is wrong to give tithe based on loans that you have.
Mali zao zikianza kuaibika na kupoteza, wasiwe wanaanza kuuliza Mungu mbona na tumepeana tithe.
When you start experiencing issues and different situations in your life, don't start asking yourself what happened, and yet you have given tithe.
Pati ya pili ni hii.
Secondly,
Ni watu wako kwa issue, wanakuja kupeana tithe kwa sababu wameshasikia, wameshajua neno inasema nini.
the second group of people are those who come and give tithe even when they're in a situation, but they understand what the Word of God says.
Yes, neno inasema ukitoa tithe utabarikiwa.
Yes, the Bible says that if you give tithe, you will be blessed.
Mali yako itakuwa na protection.
His properties and everything he owns will be protected.
Chochote utafanya utabarikiwa.
Everything that you do will be blessed.
Hakuna adui atakuingililia.
No enemy shall come against you.
Hiyo ni ukweli.
That's the truth.
Mungu ameniambia hivi sasa.
God says,
Kuko na watu wanakuja kupeana tithe kwa sababu wamepata issues kwa maisha yao.
there are people, God says there are people who come to give tithe because they have issues going on in their life.
Kuko na watu Mungu amekuwa amenionyesha
There are people God has showed me,
wanakuja na tithe.
they bring their tithe.
Kwa roho zako wakiwa wanaambia Mungu,
In their hearts,
nimekuletea hii tithe, biashara yangu iweze kuwa sawa.
they speak to God and tell him, I'm giving you this tithe so that my business can go up again.
Mungu aliniambia hao watu waambie hivi,
God told me, tell these people,
kanisa yangu
my church
haijabadilika ikuwe nyumba ya betting.
has not changed to be a house of bets.
Nikauliza Mungu kwa nini imekuwa betting.
I asked the Lord, why has it become a betting house?
Watu wamesoma neno yangu vibaya.
People have interpreted my word wrongly.
Nimesema kwa ile baraka nimewabariki waniletee tithe.
I've said the blessings that I have given unto you, bring tithe to me.
Mimi sijasema waniletee tithe niweze kuwa nione kuwabariki.
I did not say you bring tithe first, then I bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu akaendelea kunionyesha hiyo vision venye iko.
God continued to show me this.
Akaniambia kuko na watu wanajenda kwa hizi maduka za betting,
He told me there are people who go to these shops for betting.
wanachukua 1,000
Take 1,000.
wanaiweka hapo wakigoja kupata faida.
Take 1,000 to the betting house, waiting for it to grow.
Mungu akaniuliza, ule mtu amekuja na tithe yake akisema pokea tithe yangu biashara zangu ziweze kuendelea vizuri.
God asked me,
Utofauti ni gani na betting?
God asked me this question. What is the difference between the person who has betted their money and the person who's coming to the house of God with tithe so that I'm able to bless them?
Kitu ya tatu Mungu alinionyesha,
Thirdly,
akanionyesha wakati huu watu wako na roho ya uchungu kwa sababu wanaona wanatoa tithe yao na hawapati faida.
God showed me that there's another group of people who are giving out the tithes with pain in their hearts and not wholeheartedly, because when they give tithe, they're not able to receive the blessing that they have been promised from the Word of God. They're not seeing it.
Mungu akaniambia ndio sababu sahihi watu wako na uchungu sana.
God told me that is why people right now are going through a lot of pain.
Mungu akaniambia una wale wote wamepeana tithe yao wakiwa na hizo roho mbili, ndio sababu kabla ya kuona baraka watakuwa wanaona kupoteza.
That's why God told me that's why the people who are giving out their tithes based on betting, let's say betting, and those who have pain in their hearts, they will not experience the goodness of the Lord because they have been blinded by that.
Hapo nikasikia uchungu sana,
That made me sad.
kwa sababu watu wengi wanaweza kuwa wanajikosea na wakiwa wanafanya.
Because there are people who are wronging themselves based on the actions that they are doing out of ignorance.
Ndio sababu Mungu ameniambia tamka hii maneno, wale wanapenda kusikia wasikie, wasiendelee kupoteza muda wao wa bure.
After the Lord has told me to teach you about tithe, so that if you have ears, you listen. May the Spirit of God help you to discern when it comes to tithe.
Najua wewe umepata hii ujumbe, umeweza kujua kwa nini nimekuwa na issue kwa maisha yangu.
I believe that you have received this message of God and that you are now understanding why you're going through what you're going through.
Mungu akaniambia kuhusu kanisani,
God told me about the church.
sababu kanisani saizi hazina chakula ni kwa sababu wamepata hizo tithe, vitu kama hizo hazijatoka kwa njia ya ukweli.
God told me the reason why the church does not have food or it's not blessed right now, it's because the motive behind believers giving their tithe is not right.
Na Mungu anasema nini?
And this is what God says.
Mlete tithe kwa nyumba yangu, nyumba yangu isikose chakula.
Bring tithe to my house so that my house will not ever lack.
Saa hizi nyumba ya Mungu haina chakula kwa sababu hizo tithe hazijakuja kwa njia mzuri.
There is lack in the house of the Lord because the tithe is not coming from a good place.
Mungu akaniambia niseme hayo,
God told me to say this.
wachungaji waweze kujikosoa,
Preachers, that you're able to learn from this.
wale wanapeana tithe waweze kujikosoa,
You as a believer, you're able to correct yourself
nyumba ya Mungu iweze kuongea kutoa baraka.
so that the house of the Lord may stand firmly and be able to bless others.
Na nyinyi wote mumesikia hii video,
And all of you who have listened to this video,
unaweza kuishare kwa kila mtu akaweza kufikia na ujumbe huu,
please share to everyone so that this message may go to them as well, so that they're built spiritually
akaweza kusaidika kiroho na akaweza kubariki wengine,
and they may be a blessing to others,
kwa sababu Mungu anionyesha kuna watu wengi wameumia kwa sababu ya kutajua.
because Because God has shown me the people who are going through suffering because of lack of knowledge.
Na kuko na watu wengi wame give up kupeana tithe juu ya kuumia.
There are many people who have given up on giving tithe because they have experienced a lot of pain in their lives.
Muendelee kubarikiwa nyinyi wote.
May you continue to be blessed.
Na wewe unatazama Baraka TV,
You as the viewer,
uendelee kubarikiwa kwa hii ujumbe,
be blessed abundantly with this message.
na Mungu ako na wewe kukubariki.
And God is with you.
Tumekuombea katika jina la Yesu wa Nazareti.
We have prayed for you in the name of Jesus Christ.
Wewe umekuwa umeumia,
Those who are suffering,
wewe umekuwa umeregret,
you who is regretting,
imani yako iweze kurudi,
that you may grow up in faith,
uweze kuongea kumupea tithe yako kwa njia ya ukweli,
that you may be able to give God tithe with good motives and in the right way,
na Mungu akuonyeshe baraka zake za njia ya ukweli.
and that he will bless you abundantly.
Mbarikiwe katika jina la Yesu wa Nazareti.
Be blessed in the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.